Hamjambo tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni tena ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa zaidi ya siku 3 sasa, William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake ya kufanya maendeleo pamoja na ziara zake za kisiasa kule mkoa wa Pwani. Alianza kule Mombasa County, akaenda Kwale County na siku ya leo alikuwa kule Kilifi County. Katika hizi ziara zake zote, William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wananchi, amekuwa akiwaambia kwamba serikali yake imetenga, serikali yake imepanga, na bado anaendelea kuzindua miradi kadhaa kule mkoa wa Pwani. Lakini mtazamaji, kama umekuwa makini na hizi ziara za William Samoei Ruto kule mkoa wa Pwani, ni kwamba hakuna watu wengi ambao walionekana kushughulika kuhudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto. Na unajua ni kwa nini mtazamaji wangu? Wananchi wamekuja kumzoea William Samoei Ruto na zile ajenda zake za kawaida, ajenda za mama mboga, ajenda za mambo ya SHIF, ajenda za stima, ajenda za shule, ajenda za barabara. Yaani ni mambo ya kawaida ambayo wananchi wamekuja kumzoea William Samoei Ruto. Kwa kuyasema ni rahisi, lakini kuyatimiza ndio inakuwa ni vigumu. Watazamaji, kabla sijakuwekea hii video ya vile ambavyo William Samoei Ruto alipokelewa siku ya leo kule Kilifi na vile ambavyo aliendelea kuwaahidi wananchi mambo ya barabara, maji, kuna hizi habari ambazo tumekuwa tukizipata baada ya Raila Amolo Odinga kurudi hapa nchini Kenya. Je, ni jambo gani ambalo analitaka aweze kufanyiwa na William Samoei Ruto ndiposa asalie kuisupport serikali ya Kenya Kwanza? Kitu cha kwanza, Raila Amolo Odinga anataka kiti cha Deputy President kipeanwe kwa upande wa Azimio la Umoja. Raila Amolo Odinga bado anaitaka nafasi ya spika wa bunge la kitaifa na pia anataka aweze kuongezewa waziri mwingine mmoja katika lile baraza lake la mawaziri la William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, sijui kama itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kukubali hasa kumuondoa Kithure Kindiki na pia kumuondoa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Na kwa hivyo endapo William Samoei Ruto hatotimiza hizi ahadi ambazo alikuwa amemuahidi Raila Amolo Odinga endapo atashindwa kwenye ule uchaguzi wa AUC, Raila Amolo Odinga anaonekana ameanza kujipanga vile ambavyo ataungana na kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina Uhuru Kenyatta kabla ya mwaka wa 2027. Watazamaji, hebu jionee vile ambavyo mambo yalikuwa siku ya leo kule Kilifi County ambako William Samoei Ruto alikuwa huko na baadhi ya mawaziri wake. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Tumekubaliana? Leo tena nimekuja hii Kilifi, mambo ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni ya muhimu. Barabara inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara, inatusaidia kwa kujenga uchumi. Kweli si kweli? Ndio mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Mariakani kwenda kule mpaka ifike Jomvu. Na mimi najua nyinyi mumetuuliza ile barabara ya kutoka Bamba kuja Ganze kuja pale Matano Manne. Asalala. Alafu ikuje mpaka hapa university. Hiyo barabara nimeongea na waheshimiwa wenu, iko katika mtaratara yetu. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga barabara Kenya, tunajenga na hapa Kilifi. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Lakini leo mimi naenda pia kusukuma ile barabara inatoka Mariakani, si ndio? Mnajua hiyo barabara tulianza kule Mombasa, tukaleta Mombasa, tukajenga pale Makupa Causeway. Sasa hii inatembea kama risasi. Pale tukaweka interchange pale Changamwe, tukaweka interchange nyingine pale Mikindani. Sasa tumesukuma imefika Jomvu. Leo mimi naenda kuanzisha hiyo barabara kutoka Jomvu. Jomvu inaenda Bonje, Bonje inaenda pale Mazeras, kutoka Mazeras inaenda mahali inaitwa uwanja wa ndege, kutoka pale uwanja wa ndege inaenda pale mahali inaitwa Kokotoni, kutoka Kokotoni inaenda mahali inaitwa Kibanda Hasara, alafu kutoka Kibanda Hasara inaenda Mariakani, alafu Mariakani inaenda mpaka Weighbridge.
Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha leo, ili tuhakikishe ya kwamba dunia hii, wakati Kenya inabadilika, Kilifi inabadilika. Ama nyinyi mnatakaje watu wa Kilifi? Si mnataka hivyo? Vijana mko? Vijana wa Kilifi muko? Nataka vijana wa Kilifi na vijana wa Kenya wanisikize kwa makini.
Aya. Tezo oye! Tezo mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Hebu tusalimiane na mkono mpaka juu ya mlima kule. Asante. Mimi nataka niseme machache. Jambo la kwanza, nataka nimshukuru Rais kwa kuja hapa Tezo leo. Jambo la pili niseme, mimi nimepewa kazi kubwa ya kuwatumikia wavuvi wetu na kubadilisha maisha yao. So Mheshimiwa Rais, hapa ndani ya Kilifi hii umetupatia milioni 255, 255 million ya kujenga landing site. Landing site hiyo itakuwa na mahali pa kuweka maboti yetu, kufunga boti. Landing site hiyo itakuwa na mahali ya mapumziko kwa wavuvi wetu. Landing site hiyo itakuwa na uwezo wa kutengeza barafu kwa wavuvi wetu. Landing site hiyo itakuwa na uwezo wa kutengeza samaki ili ziende sokoni. Wavuvi wetu wa Kilifi hapa hawawezi tena kupoteza kamwe uvuvi kwa sababu ya kukosa mahali pa kuweka samaki. Hiyo ni mzuri, si mzuri? Hiyo ni poa, si poa? Na Mheshimiwa Rais, hii ni mwanzo tu, mpango wa kuweka kila constituency yenye ufuo wa bahari nafasi ya wavuvi kuendelea, tuko nao. Mheshimiwa Rais, hapa Kilifi kumejaa madini mingi sana hapa. Hapa kumejaa madini mingi sana. Na juzi tu tumepeana hapa kampuni ya kujenga simiti katika constituency ya Kilifi South. Nataka kusema itafunguka, itapatia vijana kazi, itapatia jamii uwezo wa kujiendeleza. Si namna hiyo? Sasa mimi nasema kama Rais Ruto analeta usawa wa maendeleo, usawa wa nini? Si hata usawa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na kwa umbali ungeweza kusikia vile ambavyo wananchi walikuwa wanapiga kelele. Mara mingi ukisikia sauti za wananchi, mtazamaji wangu, sio eti wanamsifia William Samoei Ruto ama wanaisifia serikali ya Kenya Kwanza. Sauti zao ni za kupinga yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Wengi utasikia wakisema ya kwamba ni uongo, wengi utasikia wakisema ya kwamba hapana, hapana, wengine watasema hatutaki, na ni kwa sababu wamezoea huyu William Samoei Ruto. Kila mahali anaenda anaacha promises, anawaambia kwamba serikali imetenga, itafanya, lakini kuzitimiza ndio inakuwa ni shida. Mpaka sasa hivi, mtazamaji wangu, wananchi wamekuja kuichukia hii serikali ya Kenya Kwanza kwa kuhusika na visa vya mauaji ya vijana wa Gen Z, kuhusika na visa vya utekaji nyara na abductions hapa nchini Kenya. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaifanya hii serikali ya Kenya Kwanza ionekane kuwa ni mbaya zaidi. Wakenya wanaendelea kunyakuliwa ardhi zao, mali zao zinaendelea kubomolewa na kuharibiwa, ilhali hakuna fidia yoyote ambayo wanaipata na hakuna usaidizi wowote ambao wanaonekana kuupata kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mambo kama haya, mtazamaji wangu, ndio watawafanya wananchi wafikirie tena kwenye ule uchaguzi wa mwaka wa 2027 kama watamrudisha huyu William Samoei Ruto na wenzake ama watawachagua viongozi wengine tofauti na hawa ambao wako ndani ya serikali sasa hivi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.